Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Nina matumaini kwamba mwaka 2025 upo salama kwenu. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Watu ambao watakuja kulichoma hili taifa letu la Kenya ni wanasiasa, na hilo ni jambo ambalo unapaswa kulijua. Wanasiasa ndio wanaweza hata wakaleta vita katika taifa letu la Kenya. Hawa ndio ama ndio watagonganisha wananchi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kumbuka kwamba sisi wananchi unakuta kwamba tumependana, hatujui ukabila, lakini unapata kwamba viongozi ambao wako mamlakani ndio wanajaribu kuchangia wananchi kuweza kugawanyika. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza na kumjibu kiongozi wa walio wengi kule bungeni Kimani Ichungwah kwenye madai ambaye aliweza kuyatoa siku ya Ijumaa kwamba Gachagua yeye ndiye anaongoza kikundi cha kuwateka nyara vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya ili lawama iweze kuwekewa William Ruto. Siku ya Ijumaa walipokuwa kwenye mazishi ya mama yake mzazi, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, Ichungwah aliweza kusema kwamba tusije tukalaumu serikali eti kwamba ndiyo inateka nyara vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya, bali akasema kwamba mtu ambaye anaongoza kikosi cha kuteka nyara vijana wa Gen Z eti kwamba ni Rigathi Gachagua. Let me ask you ladies and gentlemen, kama Kimani Ichungwah anasema kwamba Rigathi Gachagua ndiye anaongoza hicho kikosi, ameweza kuchukua hatua gani ili zile familia ambazo zinalia wapendwa wao wamepotea wapatikane, yeye kama kiongozi ambaye yuko mamlakani? Sasa Gachagua baada ya Kimani Ichungwah kuweza kutoa hayo madai, Gachagua ameweza kukuja na kumjibu hivi. Gachagua aliweza kukuja na kumjibu kwamba the problem with Kenya is the issue of constant lies, and that is probably why I was exiled from the government, because I stood for the truth. The president recently said that there was no evidence of abduction almost 5 times. I have just seen his political machine, that member of parliament he uses, lying to people that I'm the one abducting people, Gachagua said. The people of Kenya are very intelligent, Gachagua akaendelea, and you people are running out of lies. You have lied to the people that you have started believing in your own lies. So, those young men who have been abducted here, who are they? Who are they? Those young men have been abducted. You MPs here, how foolish can you be? Someone came here with a Bible and lied to us, and he has now lied to you to fight your own brother. You are now at the feet. You are now at the feet of these voters who you will have to deal with, Gachagua akaweza kusema hivyo. Na nielewa wapenzi watazamaji, Gachagua ameweza kumjibu Kimani Ichungwah pamoja na ile serikali ya Bwana Ruto ambayo inasema kwamba Gachagua ndiye anaongoza kundi la kuwateka nyara wananchi hapa nchini. Gachagua anawaambia shida ya Kenya na viongozi ni kwamba wanadanganyana kila saa. Na akasema kwamba sababu ambayo iliweza kufanya kuondolewa mamlakani ni kwamba aliweza kukataa ukora. Gachagua anasema eti kwamba juzi rais aliweza kusimama na akasema hivi, hakuna evidence ambayo inaonyesha kwamba vijana wanakuwa abducted ama vijana wanatekwa nyara. Lakini sasa yule kijana wake ambaye ni Kimani Ichungwah ameweza kusimama na kusema kwamba Gachagua yeye ndiye anateka nyara wananchi. So Gachagua akasema kwamba kitu kizuri wananchi wameanza kukataa uongo wa serikali, kwa sababu serikali imeweza kuwadanganya wananchi mpaka wananchi wameweza kuchoka na ukora wao. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Yaani mimi kitu ambacho ninaona serikali inajaribu kukifanya hapa ni kujaribu kudivert akili za wananchi, kwa sababu as we speak wananchi wanajua kwamba abduction inafanywa na serikali. Wananchi wanajua hivyo. Lakini sasa serikali inafaa ama inataka kugeuza akili za wananchi kwamba sio wao wanafanya abduction, mtu mwenye anafanya abduction ni serikali, yani ni Gachagua. Because Ichungwah aliweza kusema hivi, Gachagua was the orchestrator of abductions so that he could blame President Ruto. Shame on you, Governor Natembeya. You cannot complain about abductions when you were there, you were the key abductor of Kenyans under the last regime. So Ichungwah yeye anasema kwamba mtu ambaye anaunganisha vijana wanakamatwa ni Gachagua. Na Gachagua anamwambia Kimani Ichungwah kwamba kazi yako unadanganyana. Uko kwenye serikali ya kudanganya wananchi mpaka imefika kiwango unadanganya wananchi vile vile. Ladies and gentlemen, serikali hii ambayo iko mamlakani inawajali wananchi kweli? Why are they trying to divert Kenyans' attention? Zimepita karibu wiki mbili tatu, wale vijana ambao waliweza kutoweka karibu 6 hawajaweza kupatikana. Kitu ambacho kinaendelea kufanyika ndani ya serikali ni kurushiana makombora, lawama, wewe ndio unafanya hili. Are these kids alive? Niliwaambia kwamba hata mimi niko mafichoni. Yesterday niliweza kupata Subaru ikiwa imeegeshwa nje ya mlango ambao unaingilia afisi zetu. So ikabidi tuzungumze kwa audio kwa muda tu, alafu tukiona jinsi ambavyo tutakuja kufanya. Hii serikali inawajali wananchi kweli? I see what they are trying to do is diversionary. Yaani wanataka kutumia kitu ambacho kinaitwa kugeuza akili za wananchi, diversionary.